Tuende kwa alimu mwingine, ya Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi. Imamu Nawawi, Sheikh amesema waziwazi kwa mdomo mpana kwamba Imamu Nawawi pia naye alikuwa katika Mashaira, lakini hamna dalili ya hilo, bali alikuwa yani kwenye masaili, yani ni wote wanafanana tu, wengi wanafanana katika masaili fulani machache amekariri akaenda madhehebu ya Kiashaira, ikawa ni kosa lake hilo, Allah mrahimu, lakini sehemu chache, kwa sababu madhehebu ya Ashaira ingawa alikuwa libisha. Sheikh nimemsikia katika sauti yake anasema kwamba Maashaira eti wanasema kama wana awil sifat, sio kweli, wana awil Sheikh, yani maana yake wana awil, wanabadilisha sifa za Allah jinsi alivyozikariri wenyewe, wanafasiri tafsiri nyingine. Hiyo ni madhhabu ya Kiashaira. Wao wanafanya kwenye sifa nyingi isipokuwa sifa saba, sifa nyingi za Allah wanabadilisha uhakika wa mambo. Mathalan kama Allah kuwa juu ya arshi, wanasema ni istawa istaula, istawa amestawi juu ya arshi. Wanasema hapana, istaula ana hukumu juu ya arshi, Allah hayuko mbinguni, laisa lahu makan, hana sehemu. Wanabadilisha sifa ya Allah kwa juu ya arshi. Maashaira sifa ya Allah kama iko na macho wanakataa, sio macho. Sifa ya Allah kama iko na mikono miwili wanakataa, na sifa zingine wanabadilisha, wanaleta maana nyingine. Hiyo ndio madhehebu ya Kiashaira, wanafanya hivyo kwenye sifa zote za Allah isipokuwa sifa saba. Mtu akifanya hivyo ndio anakuwa ni Ash'ari, lakini Imam Nawawi hakuwa hivyo. Alikuwa anakariri madhehebu ya kisalaf, madhehebu ya masalaf, lakini sehemu ndogo ndio alikuwa alikariri kinyume, na ndio maana wenye kumjua zaidi kuliko sisi kama al-Imam Adh-Dhahabi kwenye kitabu chake Azim Tarikh al-Islam anasema katika tarjuma Imam Nawawi anasema wala yatahammal kitabuna akthar mimma dhakarna min sirati hadha as-sayyid rahmatullahi alayhi. Alizungumzia sira ya Imam Nawawi akasema kitabu chetu ni kidogo, hakiwezi kuenea kuzungumza habari zake zote. Wa kana madhhabuhu fi sifati as-sam'iyya as-sukut wa imraruha kama jaat. Madhehebu yake katika sifa za Allah ilikuwa ni kunyamaza na kuziacha gisi zilivyo. Ndio madhehebu ya kisalafu hiyo. Allah amesema iko na mikono miwili, iko na mikono miwili, tunaacha hivyo hivyo. Sio iko na macho, tunasema iko na macho. Iko juu ya arshi, tunasema iko na juu ya arshi. Hatuleti mambo ya kifalsafa. Wa rubbama taawala qalilan fi sharh Muslim rahimahullahu ta'ala. Sio ni mara kidogo alikuwa anabadilisha maana yake, ndio madhehebu ya Kiashaira kwenye Sahihi Muslim. Hivyo ndio Imam Dhahabi anasema kwenye Tarikh al-Islam mujallad wa 50 karatasi ya 256. Bali Imam Nawawi tukitizama kuna kitabu kimoja ameandika mwisho wa umri wake. Alikiandika hicho kitabu kabla ya kufa kwa miezi 6, wazi kabisa kama si Ashaira. Na hata tukisema kwamba alikuwa ni Ashaira katika hizi sifa ndogo ndogo ambazo tumeziashiria, hata kwa amejirejea kwazo, kwa sababu aliwaradi maashaira kwa herufi ziko waziwazi, tena kwa jina. Mustahil an yakuna minhum, haiwezekani awe miongoni mwao. Kitabu kinaitwa Juz'un fihi dhikru i'tiqadi salaf fi al-hurufi wal aswat. Anazungumza aqida ya masalaf katika herufi. Je, Allah anazungumza kwa herufi na sauti? Sababu mashaira wanakataa, anasema Allah kweli anazungumza lakini bila sauti, bila herufi. Yani maana yake hauwezi kusikia herufi za Allah na sauti ya Allah. Ndio akaradi akasema maneno mengi, unaona, akawaradi kwenye sehemu nyingi. Miongoni mwazo akasema wal ajab anna kutuba al-ashaira mashhuna bi anna kalam Allah munazzalun ala nabiyhi wa maktubun fi al-masahif wa matluun bil alsuna ala al-haqiqa wa matluun Al-alsina ala alhaqiqa thumma yaquluna almunazzal huwa alibara walmaktubu ghairu alkitaba walmatlu ghairu tilawa wayashrauna fi munaqadatin dhahira wa taaqubatin barida rakika. Hivi ndio anasema eti vitabu vya maashaira vimejaa kwamba maneno ya Allah ndiyo yale amemshushia Mola wake, yameandikwa kwenye mishafu, yanasomwa kwa ndimi, kisha baadaye wanabadilisha, wanasema haya matamshi sio ya Allah. Haya matamshi mnaona kwenye Qur'ani, kwenye mushaf, sio ndio matamshi ya Allah. Ndio kisi mashairi wanasema, yani Qur'ani maneno ya Allah, lakini wanakuambia haya ambayo unayaona wewe sio ya Allah, haya maneno ya Qur'ani haya sio ya Allah. Anasema wanajigonga na wanakosoa vitu ambavyo havieleweki, matamshi hayaeleweki, vitu havieleweki. Mshasema kama ni maneno ya Allah, vipi tena mnasema kwamba haya ambayo yako haya matamshi sio yenyewe ndio ya Allah? Qur'an maneno ya Allah, lakini baadaye mnasema kama haya ambayo yako kwenye mushafu sio ndio maneno ya Allah. Aje, maneno hayaeleweki. Vipi Imam Nawawi awe katika maashaira? Twende kwa Imam Ibn Hajar. Ibn Hajar pia na yeye umesema waziwazi kama ni Ash'ari. Labda mtu mwenye ni Ash'ari, tena Ash'ari quh, Ash'ar katika wale maashaira aqhah mutaasibun, ndio wanakuwa wanazungumza kama hao maimamu ni maashaira bila ya taraddud. Lakini katika watu wenye insaf na uadilifu wakirejelea vitabu vyao ni vigumu kuwasema kama ni maashaira. Labda baadhi ya ulama wanakuambia inawezekana kama walikuwa ni maashaira mwanzoni wakataraja, inawezekana. Hizo ni kauli za baadhi ya ulama, lakini alqaul alrajih walqaul sair ni kwamba hawa si maashaira. Kwenye mambo machache tu wamekariri madhehebu ya kiashaira au madhehebu zingine za kinyume na hivyo. Mpaka tizama Ibn Hajar, kuna sehemu alikariri madhehebu za kishia mpaka kuna baadhi ya watu wamemweka katika Shia. Hivi kweli mtu akikariri baadhi ya kauli za kishia ndio anafanya kuwa Shii? Si sahihi, kumzulumu, kumzulumu. Ibn Hajar na yeye ndio hivyo aliwarad maashaira, hasa sasa kwenye Fathul Bari, kitabu chake mwishoni mwishoni kule. Mwanzoni kuna sehemu amekariri kariri maneno ya kiashaira, lakini ukitazama mwishoni aliwarad maashaira. Huo umesema kwamba eti baada ya karne tatu bora ndio madhehebu ya Shaira au ulama wengi walikuwa ni maashaira. Sawa, msikize sasa, anawaradi sasa hao waliokuja wamechelewa baada ya karne tatu. Anasema kwenye Fathul Bari Ibn Hajar, waqad tawassaa man taakhara an alqurun althalatha, ndio hao waliosema wewe, alfadila fi ghalibi alumur allati ankaraha a'immatu at-tabi'in wa atba'ihim walam yaqtani'u bidhalika hatta mazaju masail ad-diyana bikalami al-Yunan waja'alu kalama al-falasifa aslan yarudduna ilayhi ma khalafahu min al-athari bit-ta'wil walau kana mustakrahan. Thumma lam yaktafu bidhalika hatta za'amu anna alladhi rattabuhu huwa ashrafu al-ulum wa awlaha bit-tahsil wa anna man lam yasta'mil ma istalahu alayhi fahuwa ammi jahil fasaidu man tamassaka bima kana alayhi salaf wajtanaba ma ahdathahu al-khalaf ay al-ashaira. Anasema hivyo, wamezungumza kwa upana waliokuja baada ya karne tatu bora katika mambo mengi sana, wakapinga yale mambo ambayo wamekariri maimamu wa matabiin na wafuasi wao, hawakutosheka na yale waliokariri, bali wakachanga falsafa za Kiyunani na masala ya dini, wakajalia falsafa za Kiyunani ndo asili ya dini, hata masaili ambayo Hayafai, wakakariri kwa sababu ni katika ndo masala ya dini, na wakamtia dosari mtu mwenye hakusoma hizo elimu, yani falsafa. Wanatia dosari eti shekhe mwenye kusoma falsafa huyo ni amiyun jahil. Wanasema hivyo baadhi ya watu ambao wamebobea kwenye maakulat, kwenye masala ya kiakili, kutanguliza akili mbele ya dalili. Huyo ni Ibn Hajar. Yani maana hapa ninafupiza tu, lakini kinukuu sehemu kwenye Fathul Bari mwishoni mwishoni hasa wa Fathul Bari, jinsi alivyokuwa na radi maashaira wazi kama amejirejea.